Ya, ebwana inakuwaje? Si unaelewa ni Mic Talent TV. Kwa majina naitwa Vano Vinyo na katika social media zangu unaweza ukanipata kama Vano Vinyo, na bado vile vile usisahau kujisubscribe katika YouTube channel yetu kama Mic Talent TV na social media zote za Mic Talent TV. Inakuwaje? Leo niko sehemu hii ya Gikambura na kama tulivyokuambia tutakuletea interview tofauti tofauti za kipekee. Leo nipo na kocha wa timu ya Gikambura. Hapa kuna Gikambura, kuna timu tutaijua inaitwaje, lakini niko maeneo ya Gikambura. Mambo coaches, labda kwanza kwa majina unaitwa nani?
Poa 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 mkubwa. Kwa majina naitwa Bwana Charles Mwangi ama wananiita Coaches Charlie.
Labda kwanza wewe mwenyewe yani unafanya nini? Yani kama mtu anataka kujua coaches, ulianza aje ndio ikafika mpaka ukatengeneza timu yako hii yenye ambayo sasa hivi unajaribu kukuza kuza vijana?
Naam, nilitazama maeneo haya. Maeneo haya kwa kweli yameathirika sana kutokana na mambo ya dawa za kulevya, mihadarati ni mingi. Hivyo basi nikaona jambo nzuri ni kuweza kushika wa vijana, tujaribu kutafuta talent na vile vile bado kuwaweka ya kwamba wako engaged, kwamba muda wao mwingi wako kwenye mchezo na wakishacheza waenda kulala. Kwa hivyo angalau itawapunguzia kule kuinteract na community sana huko nje. Kwa hivyo nikaona ni vyema kuform timu ya mpira na ndivyo tukaanza kwa vijana. Hivyo ndivyo ilivyoanza.
Labda ilikukosti muda gani? Labda ndo timu yenyewe ilikuchukua kama takriban ya muda wa miaka mingapi ama miezi ngapi ndio timu iweze kuwa timu kama ilivyokuwepo sasa hivi?
Naam, kwa kweli kabla timu sasa iweze kuitwa timu, kuna mahitaji mengi. Huenda hata hatujafikia mahali ambapo tunapohitaji kwa sababu kuna vifaa. Kwanza hatujapata vifaa vya kutosha. Lakini mwaka kama mmoja hivyo ndio ilichukua kuweza kuleta wachezaji pamoja kwa sababu kuna kategoria tofauti tofauti za under 10, under 12, under 14. Kwa hivyo wote kuwaweka mahali pamoja kisha kuwafanyisha zoezi, tuseme kama muda wa mwaka mmoja hivi, na ikawa sasa timu inaweza itika timu.
Labda unapata usaidizi kutoka kwa watu tofauti tofauti, ushaipata usaidizi kutoka kwa watu yani labda watu binafsi ama makampuni hivi?
Kwa kweli imekuwa ngumu sana. Sijui, nafikiri tukitarajia hali ya uchumi namna mambo ilivyokuwa, wasaidizi si wengi wakati mwingine, na tena watu kama makampuni hukimbilia mahali ambapo wanataka wakishapata ule usaidizi, kuna vile namna ambavyo tena wanasaidika upande mwingine. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana, hata ukimuita mtu pengine kiongozi kama ni hao wanasiasa anataka asaidie timu ambayo iko katika umri, miaka kama 18, 20 hapa, watu ambao wana kitambulisho ambao wana mwakani watampigia kura. Lakini sasa wadogo hakuna mtu ana kizungumzia, mtu anasikia ni vigumu tena kuleta pesa, kuleta mipira inakuwa ni kazi ngumu. Imekuwa ni vigumu sana kutafuta msaada. Lakini mwaka jana kuna shirika fulani ambalo litusaidia saidia kwa mipira miwili mitatu. Haya mengine imekuwa kwenye mfuko wapi kuinua inua tu vijana kwa sababu talenti zipo, lakini tena ndio hivyo mihadarati ime.
Na labda kwa wale wenye wameangalia timu yako na hawajui inaitwaje, timu yako inaitwaje?
Timu tunaita Gikambura Super Strikers. Tulikuwa tukijiita Kesta pale awali, lakini tukabadilisha jina tukajiita Gikambura Super Strikers.
Na ilikuwaje, yani ni nini ilitokea mpaka ikafikia mbadilishe jina la timu yenu?
Jina ambalo tuliloliweka ilikuwa kwanza vigumu kwa sababu ni Kesta ilikuwa inamaanisha Karai Eagles Sports and Talent Academy. Sasa ile ilikuwa tu jina la jumla. Lakini sasa tukaona kwa sababu timu inahusika na mpira, bado hatujafika talenti nyingine zile, tukae tu kwenye mpira kwa sasa hivi. Lakini bado tuna kama ni letterhead tunajiita tu Kesta kwa sababu bado pale mwakani tunajaribu kutazama talenti nyingine, sio tu mpira peke yake.
Kwa hivyo mna mpango wa kufungua labda kama tuseme kama community talents?
Naam, tukipata uwezo tukapata mfadhili hivi, haya yote tutafanya kwa sababu talanta si za mpira tu. Bado kuna waimbaji kule, kuna wasanii wapo wengi kama nyinyi pengine hapa. Sasa kwa hivyo tutaweza kupanua yale mawanda tukifika mahali pale, tukijaliwa panapo Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sasa hivi tumekita mizizi kwenye mpira na hasa wavulana kwa sababu wao ndio wanapotea sana katika ile mihadarati. Na tena wameachiliwa tu sasa na jamii kama tunavyoona hata nchi nzima.
Sasa labda wazazi walikuchukuliaje katika hili swala la kuanzisha timu hii ya watoto?
Kama nilivyosema pale awali, ilikuwa vigumu kidogo kwa sababu kwanza ule umri wao ni mdogo. Na sasa wazazi kwanza wakujui sana, inabidi kwanza lazima wawe na ile imani nawe, kwa hivyo lazima mkae kwa muda, lazima waulizie ulizie huyu jamaa yuko namna gani, vipi. Kama tunavyojua kwa watu wamekuwa wajanja, wengine wanachukua watoto wanawafanyisha mambo ya ajabu ajabu. Lakini kutokana kwamba bado nafanya kazi kama mwalimu, ikawa ni rahisi angalau kutangamana na wanajamii. Na ikawa vizuri, wazazi sasa siku hizi wanafurahia sana kuona kwamba wavulana wapo kwenye uwanja wakicheza, kishatoka pale wamechoka kulala tu, hawasumbui nyumbani. Kwa hivyo ni wazo ambalo wamekuja kukubali ya kwamba ndio kazi ishafanywa.
Labda katika hii masuala labda jezi zikichafuka nini, wazazi kuna ile kitu kidogo huwa wanatoatoa labda kama mchango kwa watoto wao kuendelea kufanya kucheza cheza kukuza talenti yao.
Naam, tuseme labda mzazi mmoja au wawili ambao unaweza sikia wametoa pesa hela kidogo, lakini wengi mtoto akishacheza akisharudi wao ni shukrani tu. Wamaliza hivyo. Unaamua nyinyi sasa jipangeni, hata wengine hawajui hata kama tuna jazi. Kwa hivyo kuna si watu ambao wanapenda mpira kama nilivyosema, ni wale akina mama zamani, baba wachache ndio pengine walikuwa wakicheza pale awali. Na wao bado tena kazi imewashika, imewabana, hata kuwapata inakuwa vigumu.
Labda kama kuna mtu yuko pale anakuangalia na angetaka labda kutoa usaidizi wake kwa timu yako, sasa unaweza ukamwambia nini yani, ama anaweza akakupataje?
Naam, tuna email kwa sasa, ndio kuna namba ya simu na vile vile kuna email. Sasa email ni Babu Mwangize Nairobi NLB, yani Babu Mwangize NLB @yahoo.com. Babu Mwangize NLB @yahoo.com. Kisha nambari ya simu nayo ni 0725 809 802. 0725 809 802.
Na labda kama usaidizi ambao labda ungetaka zaidi katika timu yako ni kama upi?
Naam, vifaa ndio muhimu hasa. Kuna mpira, kuna jezi na hasa buti, viatu vile vya daruga zile za kuchezea mpira. Manake hatuna na kidogo bei yake iko juu kidogo. Kwa hivyo iwapo tungepata mfadhili asaidie tu wale vijana wakija kwenye uwanja wanaingia kama wachezaji, wana kila kitu kuanzia sasa yule goalkeeper, yule kipa na jezi yake na kadhalika, viatu na nini na shin guard. Sasa itakuwa vizuri sana kuwasaidia kwa hilo. Huo ndio msaada.
Labda kuna mtu, yani kuna tournament ambayo yenye mshawahi jaribu kucheza?
Naam, mwaka jana tumecheza tournament na tukawa washindi, tukapokea vikombe, tulipewa vikombe na kwa kawaida unasema watoto katika umri ule wa miaka 14 hawapewi pesa. Kwa hivyo walitoa bips kadhaa na tukashukuru kwazo, maanake hatukuwa nazo. Lakini tucheza tournament tukawa namba 1, tukapewa vikombe viwili na certificate.
Labda ikitokea tournament nyingine mko tayari labda kujihusisha katika tournament nyingine ikitokea?
Naam, tuko tayari kabisa kwa sababu kila hasa wakati kama huu ambapo wanafunzi wapo shuleni, wakisha kuja Jumamosi tunafanya mazoezi kila wakati. Kwa hivyo kuna bado tunatoka nje kucheza na timu ile friendly. Hivyo basi nafikiri tupo tayari, hali iko sawa, ni kuingia tu kwenye uwanja na kucheza. Mradi tu tuwe na vifaa, itakuwa afadhali zaidi.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hawa ni vijana ambao wako na talent na wanafanya vizuri. Kama wewe uko pale una uwezo na ungetaka kusupport talent ya vijana ili wasiende katika mambo na kujihusisha mambo mengine mengine, unaweza ukawasaidia kupitia hiyo email ambayo iko hapo na namba ya simu bado iko hapo. Vile vile kwa mambo mingi zaidi wewe mwenyewe unaweza ukawapigia simu then ukaongea na ukajua ni wapi mtasaidiana nao ama ni wapi utashikana nao mkono. Sina mengi ya kusema, labda Mr. Charles, kwa neno la mwisho la kuambia wale mashabiki ambao wako pale wanakuangalia.
Naam, kila wakati wanasema mbwa hafi maji akiona ufukwe. Kwa hivyo kuna yale matumaini kwa upande wetu, kwa sababu hayawi hayawi huwa na yasiyokuwa yakawa, na yakiwa huenda tukakuamkua makiwa ukiwa. Vile vile safari ni hatua na si hatia kupiga hatua ukafika kileleni na kutua. Hivyo basi jambo lipo ni kwamba tuna matumaini na mashabiki na vile vile hata wazazi ambao wako maeneo haya walete wavulana Tujaribu kutafuta talenti zao na vile vile tuwatoe kwenye mihadarati. Sawa kabisa.
Asante sana. Kama unavyoelewa, kwa majina naitwa Vano Vinyo. Vile vile unaweza ukanipata katika social media zangu kama Vano Vinyo. Na usikose kujisubscribe katika Mic Talent TV. Mic Talent TV inakuletea vipaji tofauti tofauti. Na kama leo umeona tumekuletea kipaji cha wachezaji, watoto ambao wanacheza mpira, ndugu yangu. Kwa hivyo jaribu kusaidia kama una uwezo wa kusaidia talent hizi. Ni talent na itakuja kuwe ni kazi kwao, na bado pia hata wewe Mungu atakubariki. Napenda kusema shukran, tutaonana katika talent nyingine.